Asante. Tumekuwa na mafunzo katika eneo hili. Lengo ni la mfuko kutoa mafunzo kwa watumishi wake ni kama ilivyo taasisi zingine kwamba unapokuwa na watumishi kila wakati lazima wafanye mafunzo kwa ajili tena ya kuweza kupata uzoefu mwingine na kuongeza maarifa katika maeneo yao ya utendaji kazi. Sasa katika utendaji kazi wa mfuko mambo yanakuwa yanabadilika kila wakati. Sasa mabadiliko haya yanapokuwa yanatokea, lazima pia na maafisa wa mfuko ama watumishi wa mfuko waweze kuelimishwa katika mabadiliko hayo ambayo yametokea katika sekta, lakini vile vile pia katika nyanja husika ambayo tunaifanyia kazi. Sasa matarajio ya wanachama wetu ni kwamba kwa sababu maafisa wetu ambao ndio watumishi wa mfuko wamepata mafunzo, tunaamini kabisa kwamba itachangia katika kuboresha swala zima la utoaji huduma kwa wanachama, lakini vile vile pia na hata kwa wastaafu pia, kwa sababu ni sawasawa na vile mtu anapoenda kupata uzoefu, ni kwamba anaongeza tena maarifa mengine kwa ajili ya kuboresha huduma anazokuwa anazitoa.
Je, kuna utaratibu wote ambao mmeweka wa wanachama kuweza kupata taarifa zao viganjani, kwenye simu za mikononi, au ni lazima wafike kwenye ofisi za mifuko ili waweze kupata taarifa zao?
Okay. Kama nilivyoelezea awali ya kwamba mafunzo yanaendana na mabadiliko yanayotokea siku hadi siku katika utendaji kazi katika nyanja tuliyopo. Vivyo hivyo tunaelewa kabisa kwamba mahitaji ya sasa ya wanachama wetu yanagusa mpaka na mabadiliko ya kiteknolojia ambayo sasa yanapelekea sasa wanachama badala ya kwenda katika ofisi zetu wanaweza wakapata huduma pia kupitia katika digital platforms. Tunasema kwamba katika mitandao ya kijamii, lakini vile vile pia sisi kama PSSSF tunayo application yetu ya ambayo unaweza kwa mwanachama na akaipata kupitia simu yake ya kiganjani, hizi simu janja, akapakua hiyo application na akaweza kupata taarifa zake akiwa hata nyumbani. Lakini anaweza pia akafika katika ofisi ya mfuko ambayo iko karibu na yeye, lakini kama hawezi kufika huko, unaweza akatumia hizi sasa alternative means ya kuweza kupata taarifa, ikiwa ni pamoja na hiyo PSSSF kiganjani au kuweza kujisajili kwenye website kupitia katika portal yetu ya wanachama akaweza kupata taarifa zake.
Labda kwa majina yako na title yako.
Mimi naitwa Magira Werema na title yangu ni afisa mwandamizi wa hapo inabidi niparudia.
Ah.